Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Bara mimi ni Kasamalu, the guy of the all time, na hii ni Bongo Trendy TV. Leo niko na exclusive interview na ANKOO ZUMO. ANKOO ZUMO, assalamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam. Kwema?
Khairi.
Kheri ndugu yangu, tupeane mkono. Au unaogopa nyota zako nitazichukua?
Mimi nimeenda Zanzibar kabisa.
Umeenda Zanzibar?
Salamu wa nyota.
Wewe upo vizuri. Nyota zile lugha tu bwana.
Lakini riski anapanga Mungu na kulinda Mungu pia.
Riski zinapanga Mwenyezi Mungu bwana, nyota lugha tu.
Tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa ibada, mwezi wa kuwa mcha Mungu. Tulikuwa tuacha Mungu kweli kweli. Kwa kweli imekaje hii?
Nimeupokea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa hai mpaka mwezi huu na nimefunga somu zote na naendelea nazo, na Mungu Mwenyezi Mungu nisiache.
Kumekuwa kuna mengi juu ya watu maarufu, wengi wenu ni imani ya dini ya Kiislamu, kuna baadhi na kuna baadhi imani ya dini ya Kikristo. Kwa mwezi huu ulikuwa ni mwezi mzuri kwa watoto wamefunga, Wakristo walifunga kwa Kwaresma, Waislamu pia wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una motivate vipi watu ambao ni imani yako kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukizingatia ni mtu ambaye una influence fulani hivi, watu wanakufuatilia, una mashabiki,
Hilo neno kumotivate ndio sijua maana yake.
yaani unawashawishi vipi watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa hiyo kumotivate ndiko kushawishi.
Motivate.
Nitaandika hilo maana najifunza Kiingereza. Naam, ni kwamba niwaambie tu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameubariki kama imani yetu ambavyo inatuambia. Lakini vile vile chengine ni kwamba mpaka inafikia tu unafunga na unaambiwa kwamba ukifunga unapata thawabu na huzioni thawabu zikiingia. Unaona tu nishafunga tayari, yani na thawabu, yani unazungumza, lakini rangi ya thawabu huijui, umbile la thawabu hulijui, unajikuta tu umeambiwa kwamba una thawabu zako. Hiyo ni imani kubwa na level ya imani, kwa sababu wakati ambapo huli unayo pesa ya kula, unaona bwana, lakini huli kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufunge. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tufungeni Waislamu wote ili tupate radhi za Mungu. Naam.
Sawa. Kuna Waislamu ambao ni wasanii kama wewe na wamebahatika kuwa na majina, lakini hatuoni wakifanya kumotivate watu wafunge, kukataza watu maasi, kwa imani ya dini ya Kiislamu inavyosema. Inakukata vipi kuona kuna baadhi ya watu ambao ni wakubwa na majina, wasanii kama nyinyi, kuto kumotivate watu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mungu anasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wale ambao wanaopinga ama wanaenda kinyume ni sawa sawa juu yao waonyeke kutokana na makatazo ya Mwenyezi Mungu na amrisho zake, ama wasionyeke hatuamini. Sabilaini imma shakira imma kafura, ukitaka kushukuru ukitaka kufuru, sio shida za Mwenyezi Mungu bwana, au sio? Bwana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tusiwe kama wao, lakini vile vile na wao wenyewe tunawaomba wajue kwamba tunaishi duniani, basi kuna roho, au sio? Tuishi kwa ajili ya miili yetu kama tunavyofanya mastarehe na manini, lakini kwa ajili ya roho zetu, kwa sababu tunaamini kwamba zinaenda kupokelewa huko kwa Mwenyezi Mungu kwa mema ama kwa mabaya.
Sawa. Mwaka huu A-list ya msanii mmoja Diamond Platnumz, Mboso, Ricardo Momo wametoa kasida ya Ramadhani. Msanii kama Diamond kuinspire watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kanifahamu, ulikuwa unafurahi kiasi gani kuona msanii kama Diamond ana inspire watu juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi kwa upande wangu nimefurahi, si yeye tu na wengine wao na Lavalava kipindi kile na Ricardo. Unajua mtu mkubwa ambaye watu wengi sana wamekufollow, utakapopeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu basi unafika mbali kweli kweli. Yule bwana na milioni 7 milioni 10 sasa hivi.
Diamond 14.
15, milioni 14.
Okay. Yeah.
Sasa watu milioni 14 wanasikia neno la Mwenyezi Mungu. Ndani yake wapo watakaobadilika, ndani yake wapo watakaopata mazingatio. Kwa hiyo wakiwa wanafanya hivyo vitu, na Mboso naye katika akaunti yake, Ricardo, wote na makaunti makubwa makubwa. Unaona? Kwa hiyo wamefikisha ile Mtume alivyosema nifikishieni mimi japo kwa aya moja. Wameitimiza ile. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana. Naam.
Sawa. Na unatamani kuona wasanii wengine kufanya hiki kitu ambacho amefanya Diamond, kwa sababu kulikuwa kuna wengine nyuma wamefanya pia. Lakini pia list ya wasanii ni wengi sana kuliko ambao wamefanya hivi kwa motivate mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unatamani kuona baadhi ya wasanii wengine kama kina Harmonize, kina Alikiba kufanya kitu kama hicho?
Watakapopata wasaa wafanye, lakini wanafanya vitu vingine, wanatoa sadaka, wanafunga, wanafanya amali nyingine. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hiyo hiyo ama wakafanya vingine, ili mradi tu, sababu amali zipo nyingi za kufanya.
Inakukera kiasi gani kuona msanii anatoa nyimbo mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi siwezi kusema nanikera ama inikeri, isipokuwa ni kwamba na hofu kulingana na vile ambavyo imani nilokuwa nayo. Sio kwamba nakerekwa. Nikisema nakerekwa maana inakuwa kama sababu nimezitengeneza mimi ama dhambi nimezitengeneza mimi, au sio? Mimi na hofu kwamba kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakataza usikifanye kwa kipindi fulani, basi usikifanye. Nuhu aliwaambia watu wake, malakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini nyinyi hamtaki kumpa Mwenyezi Mungu heshima yake? Kwa hiyo ina maana hata kama hufungi basi upe heshima mwezi, malakum mna nini? Sasa msifanye hivyo na watu sifanye hivyo. Ni anayefanya na mimi mwenyewe, kwa sababu kidole kimoja kwa wenzangu, vitatu vya kwangu vinanigeukia. Naam, kwa hiyo tupe mwezi heshima yake.
Huyo mwezi heshima yake. Kuna hiki kitu sio kwa ubaya. Umesoma dini, unapona mtu kama msanii mkubwa, siwezi kumtaja jina, anajaribu kumpa msamaha mwanamke wake ambaye hajamuoa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anakuwa ni promote zinaa kwa namna moja namna nyingine.
Ikiwa msanii na mfano wa kuigwa, chochote utakachokifanya watu watakiiga. Ukivaa kapela upande, vijana nao wanaweka kapela upande, au sio? Ukishusha suruali nao wanashusha. Kwa hiyo chochote ambacho utakachokifanya watu wanakuwa wanakifuatisha. Kwa hiyo ukikifanya kizuri, watu watafuatisha mazuri. Kikifanya kibaya, watu watafuatisha mabaya. Kwa hiyo sitaki kuingia sana kutaka kuanza kukerana saa hizi tuzuiliane njia, lakini ni kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki basi hatupaswi kukifanya. Bwana.
Sawa. Kile ambacho Mwenyezi Mungu akitaki hamtakiwi watu kukifanya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Anko Zumo, unapenda mkako kupikia iftari gani nyumbani pale? Unaona hii iftari kabisa hapa bana, Habiba Zumo ameokosha moyo wangu.
Yoyote, kwa sababu sinajua tena mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sina demu, sina hawala, nina mke tu, au sio? Starehe yangu mimi kula na kukutana na mke wangu kula daku, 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 au sio? Kwa lazima nipate zile vyakula ambavyo hata kama nitataka kula daku niwe nakula vizuri. Kwa hiyo hivyo iwe maharage yanatia nguvu, njugu mawe zinatia nguvu, magimbi yanatia nguvu, mihogo, viazi, kuna hizi nini, kuna vibibi.
Chops.
Kuna vibibi unavijua wewe vibibi, kuna vipopoo, umeona hiyo? Vyote anavitengeneza. Yaani biba yeye anaanza saa 4 asubuhi kupika. Saa 4 asubuhi anaanza kuandaa iftari mpaka yani sasa hivi anachangalika tu, katengeneza hiki, kaacha. Allahu Akbar, saa 7 kaenda zake kuswali. Akitoka hapo anarudi tena katengeneza hiki, kaacha, katengeneza hiki, kaacha. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya.
Kwa hiyo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 iftari zinaandaliwa tu.
Mpaka muda Allahu Akbar, uji ndo namalizia pata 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 pata. Mahotpot yamejaa. Bwana.
Tofauti kama yote.
Kama yote ndugu yangu.
Mashaallah.
Nyamna.
Unamsaidiaga mkako kupika iftari mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hapana, sijawahi kumsaidia kusema kweli. Japokuwa najua kupika ila sijawahi kumsaidia. Nafanya mambo mengine.
Huu ni kweli ama ni story tu ambazo zimeandaliwa? Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mwanamke kazi yake sio kupika, sio kuosha vyombo, kazi yake ni kujenga familia na kuhakikisha kwamba una furaha na kupa haki yako ya ndoa. Ni kweli?
Au ni kweli, ukweli kabisa, mambo yote tunatakiwa sisi tufanye. Kwa hiyo wao wanafanya mapenzi tu yale, lakini kuna thawabu zao endapo watafanya hivyo vitu. Kwa kuzitaka zile thawabu ndo wanaamua kufanya.
Kama sitaki za sababu ziko nyingi.
Kama zitaki nitafanya mwenyewe, nitapika mwenyewe. Au nitatafuta mtu anisaidie kupika nimlipe. Yeah. Unajua wale wasichana wa kazi wanatakiwa walipwe, wanaume ndio wanatakiwa tuwalipe wasichana kazi kwa sababu wanatusaidia sisi. Msichana kazi amsaidii mke, anamsaidia mume. Na wewe mume ndio unatakiwa mlipe yule mshahara kwa sababu ya kusaidia kazi za ndani. Yeah.
Isha kutokea siku moja mkako akapika tu iftari lakini ikakudisappoint nini ile yale maumbo ya chapati kama pinda pinda.
Maumbile ya nini japokuwa natakiwa iftari iwe nzuri tu tamu. Na hajawahi kukosea. Unajua mara nyingi wanawake wengi kutoka pwani wanajua sana kupika. Yaani ukimwona mwanamke kutoka pwani afu apiki, Huyu sio alikuwa mvivu kiasi gani, si ndo mtoto wa mwisho, alikuwa anawategea dada zake. Lakini pwani mpaka wanaume wanajua kupika. Kwa hiyo hajawahi kukosea kiukweli.
Anapiga kweli kweli.
Anapiga kweli kweli, anajua hasa.
Kitu gani ambacho watu wengi wanatakiwa kukiogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwamba hawapaswi unajua mwezi wa Ramadhani Mungu kazizungumzia sana thawabu kuliko hata madhambi. Unaona eh? Kwa sasa kuyafanya yale madhambi ya mabalaa makubwa makubwa inabidi tuogope ile. Unaona, tuache kwa sababu yani tunajitia uhodari, tumeachiwa miezi 12 tutambe tunavyotaka. Na Mungu hajatufanya chochote miezi 11 ya tufanye tunavyotaka. Unaona eh? Lakini sasa Mungu kauandaa mwezi special kwa faida yetu, lakini sisi tunamuonyesha kwamba sisi tuna uhabithi kiasi gani kwamba hatuwezi kusubiri hata masiku machache hayo, hiyo ayyama maaduda, sisi hatusubiri sisi hiyo. Sasa ile inakuwa haifai. Mwenyezi Mungu hapendi, tunamhuzunisha Mwenyezi Mungu bwana. Yeah.
Kitu gani unafikiri kikifanyika kwa wasanii juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watakuwa wamekaribu vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza kutangaza mwezi wenyewe, kwa sababu wao wanavyofanya promo kama wanavyofanya promo katika makampuni mengine. Kwa hiyo wakisema tu Ramadhani, au sio mtu kama mwanamke akavaa hijabu yake afu kaandika caption tu Ramadhani, tayari inajulisha kwamba mwezi ushaingia Ramadhani. Ujumbe utakuwa umefika kwa watu wengi sana, na yeye atakuwa amepata fadhila nyingi nyingi, ikiwemo na kusamehewa madhambi yake, kwa sababu binadamu sisi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo tu cha Ramadhani, achana na wale ambao wanatoa kasida kina Diamond, unaona? Achana na wale ambao wanatoa aya kina ANKOO ZUMO, wake tunapiga aya zetu hali zile. Naam, na tunafanya vile tusifiwe kwamba tunajua hapana, mimi sio msomi bwana, mimi ni mtu wa kuigaiga, tungemwona Sheikh afanya na mimi nafanya.
Bongo Trendy TV.